Afanyaye mambo makubwa makutisha kama wewe Bwana. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa matendo makuu, asante kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda nikupe pongezi kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Kuna raha katika kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie, katika huduma hii, kila huduma inakuwa na wanaita maagano. Moja ya agano ni watu waweze kufanikiwa. Agano lingine ni watu watimize maisha yao. Sitegemei kuzika mtoto katika huduma hii, haipo, sio agano langu na Mungu. Kwa unapozidi kuwa mbele za uwepo wa Mungu, tambua kuna maagano ya huduma ambayo yatatokea katika maisha yako. Na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu akisema jambo litakuwa. Kwa unapojiungamanisha na huduma, tambua ni kitu. Na ngoja nikwambie kitu, katika huduma hii hatuna abakadra. Tunakufundisha neno kama lilivyo. Tunakufundisha ukweli wa Mungu, uamue kuchukua au uache. Lakini hutakuta maigizo mahali hapa. Hutakuta matendo ambayo ni kwa ajili ya kutaka kuonyesha picha fulani. No, tutatembea na Mungu sawa neno lake katika jina la Yesu. Unapojiachia mbele za Bwana, ile roho ya huduma. Ngoja nikwambie, haiwezekani ukaanzisha huduma kama hii kama hakuna malaika nyuma. Tambua hilo. Mungu anapomwita mtumishi kwa ajili ya huduma, analeta na jeshi la malaika kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa sababu unawekwa kwa ajili ya watu. Unapojiungamanisha na kuja kumwabudu Bwana katika madhabahu hii, yule malaika wa huduma anatembea kwenye maisha yako. Hutatoka kama ulivyo, utatoka umeponywa, umehudumiwa, umependezwa na Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuketi tafadhali. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena neema kubwa kuwemo nyumbani mwake. Ninafurahi kuona mchungaji Mama Mlai, Mungu akubariki. Tulikumisi siku nyingi, dada Gnata pale nyuma na wengineo wengi ambao kwa namna moja au nyingine kwa siku chache nyingine walishindwa kuwepo, lakini leo Mungu amewapa neema, wameweza kuhudhuria pamoja na sisi. Asubuhi ya leo ninakwenda katika somo ambalo si la kawaida kidogo, lakini mwenye macho na aone. Ninatamani ulielewe ili somo kwa upana wake. Somo ambayo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja, linaitwa kuhifadhiwa hemani mwa Bwana. Kuhifadhiwa hemani mwa Bwana. Sasa kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna vitu vimeandikwa kuhifadhiwa. Unaposema ngano, mahindi, maharage, mpunga umehifadhiwa kwenye hema, maana yake kuna ulinzi. Maana yake unazuia visiibiwe na mtu ambaye ni mwizi, visiharibike na wadudu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaposema unahifadhiwa hemani mwa Bwana, maana yake kuna sehemu Mungu anaweza kuchukua akakuhifadhi. Haijalishi kuna nchi inaendaje, haijalishi kuna vita, Mungu anakuhifadhi. Ndio nachoongea baada ya siku ya leo. Kwa natamani uelewe somo hili kwa sababu ukilielewa litakusaidia katika mambo mengi kwenye maisha haya. Tunahifadhiwaje hemani mwa Bwana? Mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu cha Zaburi ile ya 90 ya 27 mstari wa 4 mpaka wa 5 aliongea jambo ambalo nataka nianze nalo asubuhi ya leo. Akasema hivi, akasema neno moja, Zaburi 27 4 mpaka 5, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Neno gani hilo? Wewe unataka neno gani kwa Bwana? Anasema neno moja. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara yake, hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Ninaongea somo linaitwa kuhifadhiwa katika nyumba ya Bwana au kuhifadhiwa hemani mwa Bwana. Sasa ni somo kidogo la kiroho, na yule mwenye macho ya kiroho naomba uelewe. Nimekwambia kwamba katika huduma ambayo umekuja kuhudhuria leo, tunakufundisha namna ya kuvua samaki. Sikupi samaki. Ndio kazi ya huduma hii. Mungu ameinua huduma hii kwa ajili ya kufundisha namna ya kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu, hakuna jambo litakaloshindikana kwenye maisha yako hapa chini ya jua.
Tambua tu, jifunze kumjua Mungu. Kisha mjua, mjue sana Mungu. Kisha mjua sana Mungu, nakwambia utaona watu wanapiga sarakasi zao, utaona watu wanaongea habari zao za vitu fulani, utababaika kwa sababu unamjua Mungu unayemwamini. Sio unamjua mtume anaitwa Sako. Sikufundishi hilo. Sio unamjua nabii anaitwa Sako. Huyu Sako ni mtu tu wa kawaida, tena atakudanganya. Lakini yule Roho Mtakatifu ambaye anataka umjue Mungu, natamani aingie ndani mwako akufundishe kumjua Mungu, ili kesho kesho kutwa ukawe ni mbegu nzuri ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yako. Ngoja nikwambie, hujazaliwa kwa accident. Hujazaliwa kwa bahati mbaya chini ya jua, na hakuna copyright yako, wala hakuna mtu yoyote duniani anayefanana na wewe. Una kitu fulani ndani mwako ambacho ukikijua ukajiungananisha na Mungu, nakwambia ni kitu cha ngoja nikwambie, unaona taa. Ukiona leo asubuhi taa inaonekana kama imefubaa, na ndivyo maisha ya wengi yalivyo, ni kama taa. Lakini siku ukaenda ukachukua switch ukawasha, ukasema sasa ngoja niwashe taa, utaona ule mwanga kumbe inang'aa. Ni kwamba ilikosea tu kupata umeme ambao unaleta taa ikaweza kuwaka. Ndivyo Mungu anataka ujue. Ukimjua Mungu maana yake ni taa. Taa ikikaa kama ilivyo unaweza kuona kama ni kitu cha ajabu ajabu. Usiku ukifika giza unatamani ukimbie, lakini ile taa ikiunganishwa na umeme inawaka mwanga siku mzima, mnaona kuna nuru. Kwa natamani umjue Mungu ambaye ndio connection, ambaye ndio umeme wako. Ukishamjua, naomba nikwambie, maisha hayapaswi kuwa magumu. Maisha hayakuumbwa kuwa magumu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpeleka Adamu katika bustani ya Edeni ambayo ilikuwa na raha. Sasa ukiona maisha yanazidi kuwa magumu, jua kuna tatizo. Ule umeme ambao utakiwa uje kwenye taa haujakonektiwa vizuri. Na siongei uongo, naongea sawa na neno la Mungu. Utakapomjua sana Mungu, ndipo kustawi kwako chini ya jua kutakapotokea. Asubuhi ya leo, somo ambalo nataka tuongee kwa upana linasema, Bwana nisaidie nikae hemani mwako, au kukaa hemani au kuhifadhiwa hemani mwa Bwana. Ninaomba nisome mstari mmoja wa Biblia ambao unatusaidia kuliweka sawa somo hili. Nao ni kitabu cha Zaburi ile sura ya 91 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini kabla sijaenda katika Zaburi 91, ninaomba tusome kile ambacho nimeweza kukiandaa, ambao ni Zaburi sura ya 92 mstari wa 12 mpaka 14. Sikiza kwa makini. Mstari ule tuliopita sasa hivi, nataka tu ukumbuke vitu fulani vitakusaidia. Naongea habari za kukaa hemani mwa Bwana. Mstari uliopita anasema, Bwana, ninaomba nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Sawa, nitafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake. Anasema kwamba kwa nini nataka kufanya hivi? Mradi atanihifadhi wakati wa shida, atakuokoa wakati wa mabaya, atakuhifadhi wakati upepo unapokuwa unaenda kwingine katika maisha yako, wakati ambapo ndugu zako wanakufa au jamaa wote wanakufa kwenye basi ambayo umepanda, wewe unapona. Ndio maana yake kwamba nimjue sana huyu Mungu, nimwelewe sana huyu Mungu, nikae nyumbani mwake. Ndio maana mtu ambaye anakuja kanisani kwa kubipu, leo amekuja, leo hajaja, kesho amekuja, kesho, huyo mtu hawezi kwenda mbali sana, kwa sababu amjui Mungu na kuhifadhiwa kwake kunakuwa na maswali. Lakini ukitulia nyumbani mwa Bwana, sasa usije ukadanganyika, nyumbani mwa Bwana sio maana yake kwamba ukae kanisani muda wote, maana yake kwamba utembee na Mungu muda wote. Sasa anaelezea faida zake. Hem, tuangalie Zaburi ile sura ya 92. Anasema 92 mstari wa 12 mpaka 14. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Atastawi kama nini? Atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Unapokuwa umemjua Mungu, ngoja nikwambie, unajua mwerezi? Umeshaona mwerezi? Kuna mtu ameshaona mwerezi au mtende? Ile mielezi ya Lebanon, upepo unapokuja kama wa Dodoma, unaipeleka mpaka chini, inaanguka. Alafu mnadhani kwamba ndio imekufa, unashangaa tena inainuka baada ya muda sio mrefu. Kwa maisha yanakuwa na majaribu mengi. Unaweza kuwa umejaa madeni mengi, unaweza kuwa umejaa kazi umefukuzwa, unaweza kuwa hujui hata chakula cha watoto tutawapa lini. Tutakwenda mwezi wa kwanza sasa hivi, kuna watu wana watoto wanatakiwa kupeleka shule, hawajui ada watapata wapi. Ni upepo wa maisha unakupeleka mpaka unaanguka chini. Lakini ukimtegemea Mungu, Mungu ana uwezo tena wa kukuinua na kukusimamisha. Ndio maana ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Matatizo na majaribu yatakapokupata, utapata nafasi ya kwamba Hutaanguka milele. Anasema mwenye haki anaanguka mara saba afu anainuka. Ule mtende unaweza kusema kama ndio umepigwa na mvua na upepo mkali wa kule jangwani, unasema ndio mwisho wake. Lakini nashangaa baada ya siku mbili, ala, umerudi tena. Ndivyo alivyo mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie, dunia hii imejaa majaribu. Majaribu yapo. Asikudanganye mtu kama unatembea kwenye nini, kwenye tambalale sijui kitu fulani. No. Majaribu yapo, lakini Biblia inachokuambia ni kwamba wakati wa majaribu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Utakapopita katika moto, sio kwamba upite kwenye moto. Kuna moto, kuna watu wanapitia moto aina tofauti hapa leo. Kuna mwingine na magonjwa, ana kansa, ameambiwa na daktari, ameambiwa kifua chako hiki hakuna kupona. Kuna mwingine na ukimwi, labda aliupata kutoka kwa wazazi wake. Kuna mwingine ameficha siri nyingi katika magonjwa katika tumbo lake. Kuna mwingine na magonjwa mabaya ya kichwa, hata akisema anaogopa hata kusema mbele za watu. Hayo ni majaribu ya maisha. Lakini leo naomba nikupe habari kwamba yuko Mungu anaweza kuondolea yote hayo katika jina la Yesu. Anaweza kukutoa katika shida yako akakuweka katika utukufu. Na unatakiwa tu umjue Mungu na kujua namna ya kukaa ndani kwake. Sikiliza kitabu cha Zaburi sura ya 91, nitasoma kwa sababu sikuweza kuiandika hapa, lakini nimepata katika mafunuo nilipokuwa hapa katika madhabahu. Zaburi 91. Naomba nisikize kwa makini. Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiza kwa makini. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Mahali pa nini? Anasema atakaa kwenye uvuli wake Mwenyezi. Anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Wakati wa shida, wakati wa mapito magumu, usikate tamaa, kwa sababu ndipo wakati unatakiwa umjue sana Mungu na kusimama naye kwa ujasiri bila woga wowote. Usije ukajiuza au ukauza nafsi yako kwa shetani kwa ajili ya mkate. Kumbuka wale watoto wawili ambao walikuwa ni wa Yakobo pamoja na Esau. Esau akampa Yakobo urithi wake. Ndivyo watu wengi wanaofanya. Unaamua kufanya dhambi kwa sababu umeishiwa. Unaamua kufanya dhambi kwa sababu maisha magumu. Unaamua kufanya dhambi ili upate kazi. Unaamua kufanya dhambi ili kwamba uweze kupata mshahara. Naomba nikwambie vitu hivyo havidumu. Utajaribu, baadaye utakuwa utumwa, na mwisho wa siku inakuwa ni laana kwa ajili yako na kizazi chako chote. Hata baraka ambazo zitakuwa zipate ndogo zitashindikana, kwa sababu haiwezekani ukamuzia shetani urithi ukategemea utafanikiwa. Uendi mbali, utakwenda temporary tu, utatamba siku chache, lakini muda sio mrefu atakata kichwa na tutakushangaa haupo tena wakati huo. Anasema maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kuna vitu viwili vinafanya kwa nini sisi tunataka kukaa nyumbani mwa Bwana. Kwa nini nakwambia kaa imani mwa Bwana, tulia na Mungu? Kwa sababu ya mambo mawili. Kuna mshale unapita mchana. Jana jioni nilikuwa nimekaa nyumbani, mara simu ikaja. Mama mmoja alikuwa anakula samaki zake vizuri, ghafla mifupa miwili ikaenda kunasa kwenye koo. Akanipigia simu, mchungaji, sasa nimepanic, naenda hospitali nimekwama, naogopa nitakufa kwa sababu kuna ndugu yangu ashakufa kwa mifupa miwili. Alikamatwa na mifupa kule sehemu ya Mwanza, akakamatwa na mifupa miwili, alikuwa anakula samaki, ile mifupa ikanasa, na baada ya kunasa ikabidi wapasue koo. Walipotaka kupasua koo, bahati mbaya ilikuwa imeshaanza kuoza, alikaa muda mrefu kwa sababu alikuwa anatumia madawa mbalimbali, mara anasukutua, mara ugali, sijui mnajua kutumia ugali kwenye mifupa, nafikiri nyote ni wa Tanzania. Koo akahangaika kwa muda kama wiki tatu, baadaye kwenda kumpasua akakuta tayari usaha umeshatengeneza kwenye koo, na ikabidi tu baada ya kumaliza operation kidonda kupona akafariki. Kwa naye alipopata ile tatizo jana usiku ananipigia simu akaniambia, mchungaji, mambo magumu. Nikamwambia, mpendwa, sikiliza, si unamwamini Mungu? Mungu hataruhusu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa la kwanza tuwe pamoja katika imani. La pili, mimi ni Bwana nikuponyaye. Kwa usio na wasiwasi. Aya mama, ulipo hapo, njoo tuombe pamoja. Tukaomba pamoja, tukaomba pamoja. Nikamwambia unaamini? Akaniambia ndio naamini. Nikasema sasa katika jina la Yesu, mshale wowote uliotumwa katika koo yako na ung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu na urejesha kwa aliyotuma. Ngoja nikwambie, shetani anachokifanya ni kwamba unakula samaki wako vizuri, yeye anatuma mshale kwenye madhabahu ya kichawi, wanatuma mshale. Mshale unaweza kuja kwa kitu kama unaweza kama mwiba umekukoma shingoni, kumbe sio mwiba wa kawaida. Ni kwamba sio mwiba tu, kunakuwa na nguvu ya giza imetumwa pamoja na ile mfupa wa nini, wa samaki. Kwa hiyo nadhani nahangaika na mfupa wa samaki, sio mfupa wa samaki, ni nguvu ya giza. Kwa sisi tunachosema ni kwamba kama ni nguvu ya giza lazima ife, na haiwezekani tukatamka jina la Mungu wa majeshi katika moto, shetani akakaa. Kwa hiyo tukaomba, nikavunja ile mshale, nikairejesha kwa aliyetuma. Haikupita dakika 30, nikamwambia tulia, wala usifanye chochote. Nikampigia, akaniambia mchungaji, naendelea vizuri. Asubuhi ya leo ananiambia hakuna mfupa wala mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tayari ile roho iliyomuua mama yake, ile roho iliyomuua ndugu yake kwa mfupa wa samaki ilikuwa inatafuta mtu mwingine wa kuua. Inaitwa mishale ya mchana. Kuna vitu vinawapata watu sio kwa kupendwa. Juzi nilikuwa naongea na wengine, baba yake alikuwa na vidonda vya tumbo, mama yake alikuwa na kisukari. Leo yeye ana ugonjwa ugonjwa wa moyo, pressure, ana kisukari na vidonda vya tumbo. Ina maana kuna mshale wa kifamilia unatafuta mtu wa kwenda naye. Ngoja nikwambie, shetani anapokuwa amekaa ndani ya mtu, ukifa wewe anatafuta ndugu yako mwingine. Mmeshasikia kitu inaitwa kiti? Mmeshasikia? Mnajua maana ya kiti? Wapendwa, nauliza watu wa Dodoma, mnajua maana ya kiti? Ukiwa mchawi unatafuta kiti, mnaelewa? Unatafuta mtu wa kumrithisha ile mikoba, kwa sababu huwezi kufa na uchawi, kwa sababu ile pepo alifi, anayekufa ni mwili wako. Kwa ile pepo linatafuta sehemu nyingine ya kwenda, na nakutamani wewe ndio mtafutie sehemu ya kwenda. Kwa mapepo ya familia huwa hayafi. Kilichomuua baba yako kinawezekana kikakuua na wewe, kilichomuua mama yako kinawezekana kikakuua na wewe, kilichomuua shangazi yako kinawezekana. Kwa ile roho, kama watu wanakufa kwa ajali, utashangaa na ajali na kutafuta. Kama watu wanakufa kwa ugonjwa wa moyo, unakushangaa na ugonjwa wa moyo kukosi. Kama watu wanakufa kwa ugonjwa wa tumbo, vidonda vya tumbo. Juzi nilikuwa naongea na mtu mwingine, ndugu zake wote watatu sasa amebaki peke yake, walikuwa wanne. Ananiambia mchungaji, wa kwanza amekufa na ugonjwa wa tumbo, yani vidonda. Wa pili vidonda vya tumbo. Unajua vidonda vya tumbo? Watatu amekufa. Na watu ambao wamesoma, ni familia yenye pesa, ina uwezo wa kupeleka watu mpaka India, ina uwezo wa kupeleka watu mpaka Marekani na kokote unakotaka, kwa sababu wana hela. Lakini bado lile pepo likammaliza. Inaitwa mshale. Mshale wa ajali ukitaka kuja katika sehemu yako. Kuna mtu alikuwa anasafiri na wenzake, wanaenda toka Dar es Salaam kuja Dodoma. Wamefika katikati, mshale ulikuwa unamtaka yeye peke yake, gari ikapiga chini. Jamaa akaona kama kuna kitu kinapita kwenye mbele ya barabara, gari ikapiga chini, akafa yeye peke yake, kwa sababu ule mshale ulikuwa unamtafuta yeye, haukuwa na shida na mtu yeyote mwingine. Kwa katika maisha ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa mshale unatembea mchana. Mapepo kule kwenye madhabahu za giza, wachawi na washirikina, wanachokifanya ni kutengeneza mshale. Kwa wanapoita jina lako, wanapotunguliza mambo yako, wanakutumia mishale. Inaweza kuja mchana, inaweza kuja usiku. Kwa hiyo inabidi ukae nyumbani mwa Bwana, ukae hemani mwa Mungu aliye hai, ili kwamba mishale inapokuja inakutana na Mungu, inarudi kwa aliyetuma. Na bahati mbaya ikirudi kwa aliyetuma lazima ikammalize na yeye. Kwa ukikaa nyumbani mwa Bwana, ekae hemani mwa Bwana, kunakuwa na ulinzi pande zote. Unapotumia nguvu na wachawi haikupati. Ile roho ya familia ambayo ni magonjwa ya familia na iliyokuchumua ndugu zako, kinapokuja kwako hakikupati, kwa sababu unakuwa na ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Anasema atakuepusha na mshale urukao mchana. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mshale ambao umetumwa katika mwili wangu, ewe mshale, sikia sauti ya Bwana, ayangoka, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mshale ambayo imetumwa kwenye maisha yangu wakati wa usiku, ninaomba Mungu wa mbinguni, ewe mshale, mimi sio sehemu yako, ayatoka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia familia yangu, achia nyumba yangu katika jina la Yesu. Sikutaki, ondoka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini, kuna mshale wa afya, kuna mshale wa biashara. Mshale ukipigwa kwenye biashara yako utashangaa ulikuwa unauza vizuri, ghafla biashara inaporomoka chini. Unajaribu kutumia njia zote, mahali ni pale pale, biashara ni ile, lakini haiendi mbele kwa sababu kuna mshale. Waganga wanapokuwa wanakaa kwa ajili ya kupambana na mtu wa Mungu usiku, wanatuma mshale, wanakuja kucheza densi katika duka lako, katika biashara yako. Unaamka asubuhi unashangaa watu wanapita lakini hawakuoni, wanapita kwenye duka lile lile, wanaenda kwenye duka la jirani, kwa sababu yeye anatumia nguvu za kuvuta ile biashara. Inaitwa mshale. Sema Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mshale ambao umetumwa kwenye kazi yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe mshale, sikia sauti ya Bwana, ayang'oka, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu katika jina la Yesu, toka, shindwa milele. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, waganga wa kienyeji, washirikina, watu wabaya, mapepo na majini, na hakuna kitakachoweza kuwadhuru. Una mamlaka, unapotamka ukimaanisha inakuwa hivyo katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mshale wowote Ambao ulimshinda baba yangu, mshale wowote ambao ulimshinda mama yangu, mshale wowote ambao umeushinda ukoo wangu, Baba, kwa jina la Yesu nimeingia hemani mwako, ninaomba kwa sababu ya agano la hema mahali hapa. E Bwana, mshale wa kifamilia, mshale wa kiukoo, ng'oka kwenye maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa nyumbani mwa Bwana, mtu ambaye anakaa nyumbani, ngoja nikwambie, Ukristo usifanye kwa kubipu. Kama umeamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo kweli. Kama umeamua kuwa mtu wa shetani, kuwa mtu wa shetani kweli, lakini usiwe katikati. Watu wengi wapo katikati kwa wanakosa vyote, kwa sababu huku unakosa ulinzi wa Mungu. Maana ngoja nikwambie, huwezi kucheza muziki usiku na shetani kenge kenge kenge, alafu asubuhi unasema shetani toka. Hamna kitu kama hicho katika dunia hii. Haiwezekani ukacheza bumping usiku na shetani alafu asubuhi ukamkemea shetani. Huyo ni rafiki yako. Kwa kama umeamua kumwishia Kristo, amua kumwishia Kristo bila kujali chochote, bila kujali kwamba kuna chakula, kuna njaa. Yesu Kristo hatakuacha. Hakuna siku utakufa. Hakuna siku watoto wako watakosa chakula, kwa sababu Yesu ni Bwana, ana uwezo wa kukutunza. Vinginevyo nikwambia, anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, la sivyo ningewaambia. Asubuhi ya leo nataka sasa nikufundishe namna gani unakaa hemani mwa Bwana, namna gani unahifadhiwa hemani mwa Bwana. Njia ambayo ipo ni ile aliyotuambia Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Hem, tuangalie pamoja Mathayo ile sura ya 6. Kuna mistari inakuja wakati niko madhabahuni, kwa hiyo naomba tutasoma tu kwenye Biblia, naomba tusikilize kwa makini. Wewe ambaye una Biblia jitahidi next time uwe na Biblia, lakini yule ambaye una Biblia basi tufuatane pamoja. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 15 au 16. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba nisome Mathayo ile sura ya 6 na nitaomba nianzie mstari wa 5. Sikiza kwa makini. Ninaongea habari za hemani mwa Bwana. Nataka nikwambie ni wapi ili uweze kupona na magonjwa, mashambulizi ya shetani, mashambulizi ya majirani, mashambulizi ya mapepo na majini. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5. Sikiliza kwa makini. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki ambao wao hupenda kusali ali wamesimama katika masinagogi, katika pembe la njia, ili waweze kuonekana na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, sikiza kwa makini, naongea chumba cha kujihifadhi, sehemu gani ya kujihifadhi? Anasema wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Anasema ukitaka kusali, sikiliza kwa makini, geuka, nenda nyumbani kwako, ingia chumba chako cha chumbani, alafu funga na mlango kabisa, funga na madirisha, alafu anza kusali. Alafu anasema unaposali kwa siri, Mungu atakujibu mbele za watu. Ina maana gani? Ina maana gani? Ngoja nikwambie kitu. Mungu yuko mahali kote. Mungu yuko, lakini Mungu akai katika watu wote. Mungu ana sehemu ya kukutana na watu. Mahali pako pasiri. Mimi hapa kama unavyoona kama mtumishi, nikitoka hapa na sehemu yangu ya siri kwa ajili ya kuombea watoto wangu. Ninaingia chumbani, naenda kwenye kona fulani, Baba naombea watoto wangu. Nina sehemu ya kuombea washirika. Unapokuja hapa kanisani kila siku lazima niingie katika maombi kwenye madhabahu. Baba naomba kwa ajili ya yule mama, kwa ajili ya yule baba, mwepushe na mabaya, msaidie asimame na Yesu, kwa sababu ndio kazi ambayo nimeitiwa. Kuna nafasi nyingine ya kuombea shughuli zangu, biashara na kazi. Inaitwa mahali pasiri.
Kwa kule kwa siri unapoenda unapiga magoti, jifunze kupiga magoti unapoomba mbele za Bwana katika nyumba yako, iwe nyumba ya kupanga, iwe nyumba ya kuishi. Jifunze kuwa na mahali ambapo unapona mambo yamekuwa magumu. Usidanganyike na mtu anakuambia njoo nikumwagie maji, usidanganyike na mtu anakuambia njoo nikumwagie mafuta, anakupiga utapeli. Hakuna katika maandiko kitu kama hicho. Lakini nenda chumbani kwako kwa siri, jifunze kwenda mbele za Baba, alafu piga magoti vizuri, alafu kaa saa nzima, bora ukae tu unamwangalia Mungu na kumtafakari. Baba, ninaomba kwa ajili ya mateso haya, Baba, kwa ajili ya ugonjwa huu. Lia mbele za Bwana, mlilie Mungu kwa saa nzima. Naomba nikwambie, ukifanya hivyo zaidi ya mara 7, hakuna changamoto, hakuna jaribu, hakuna shida inaweza kusimama. Mlango utafunguka. Hiyo ndio namna ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Na ukishajifunza tabia kama hiyo, ngoja nikwambie, ukishajifunza tabia kama hiyo, ukawa na maisha ambayo kila mara katika saa fulani ya siku unaingia mahali pako pa siri chumbani, unapiga magoti na kumwomba Mungu, unapiga magoti na kumshukuru Mungu, unapiga magoti na kulitia jina la Bwana kwa ajili yako na kizazi chako. Mungu ni mwaminifu. Danieli kila saa 11 jioni alikuwa anaingia chumbani kwake kwa siri, ananyosha mikono, anamtukuza Bwana, anamuomba Mungu aliye hai. Bila hivyo, mpendwa, utabaki kuwa Mkristo ambaye unadanganywa na kila mtu. Utabaki ukiambiwa twende huku kuna maji ya moto, huku twende maji ya baridi, baadaye utakutemea mate mpaka usoni, baadaye utakupaka mpaka mavi, alafu unasema nataka muujiza. Hakuna kitu kama hicho mpendwa, ni utapeli. Badilika, mjue Mungu, kae imani mwako, utapona katika maisha yako. Usidanganyike, kwa sababu kuna uchawi umeingia kanisani sasa hivi, kuna ushirikina umeingia katika nyumba ya Bwana sasa hivi, na watakachokuambia ni kwamba yule jirani yako anayekuangalia kwa jicho la upande ndio mbaya wako. Hakuna kitu kama hicho, mwanadamu hawezi kufanya kitu. Wewe unapambana na shetani, sio na mwanadamu. Shangazi yako yule ndio kupendi wewe, mtumie hata hela ya kutumia shangazi yako kama unayo. Asikudanganye mtu, huo ni utapeli. Maisha yako unatakiwa ujifunze kwenda mahali pako pa ndani, alafu jifunze kukaa na Mungu masaa mengi, kumlilia na ukitoka pale uko mzima. Watu wanakuona kama mtu wa kawaida, lakini watashangaa biashara yako inakwenda vizuri, watashangaa kazi zako zinakwenda vizuri, watashangaa maisha yako yananyoka, watashangaa hakuna magonjwa kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo huduma hii naamini mimi binafsi sijui kuumwa maana yake nini. Siamini kuna kitu kinaitwa kuumwa duniani, kwa sababu Yesu Kristo alichukua magonjwa yote. Kwa Mungu ataondoa ugonjwa. Kwa sababu gani utakanyi? Lakini ngoja nikwambie siri, nikiacha kwenda chumba cha ndani nikaanza kupianga maisha kama kawaida, sina muda na Mungu, muda sio mrefu nashangaa mara mguu, mara tumbo, mara kifua. Oh, niombeni, niombeni, kumbe sijapata muda kukaa na Mungu. Lakini ukijifunza kuwa na muda angalau saa moja kwa siku, iwe mchana. Kuna watu wanaambiwa unajua unatakiwa uombe kuanzia, mtu mmoja alikuwa ananiambia jana, akaniambia unajua nimeambiwa na mchungaji wangu kwamba unatakiwa uombe kuanzia saa 8 saa 9. Wewe mchawi, wewe mshirikina, nani amekudanganya? Mungu anasikia maombi saa zote. Hakuna cha saa 8 saa 9, ila nakushauri ufanye hivyo kwa sababu unakuwa umetulia. Sijui kama unanielewa. Lakini sio kama eti Mungu anakuwa tena anakuwa na nafasi. Wale waliosoma jiografia wanajua saa 8 9 Tanzania au saa 8 saa 9 katika Tanzania. Sio saa 8 saa 9 Ulaya. Sio saa 8 saa 9 katika nchi nyingine. Tanzania ni saa 8 saa 9 usiku, lakini Ulaya ni mchana. Kwa sababu dunia inazunguka. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukisema eti usiku Mungu anakuwa amepumzika na tulia na kusikiliza vizuri, utapeli. Usidanganyike. Iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, jifunze kuwa na muda wa kwenda chumbani kwako, sehemu ya siri, siku zote za maisha yako. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, sio siku chache, sio kwenye shida. Whether unakula raha, unakula chips na kuku, unakosa chakula mchana. Jifunze kwenda nyumbani mwa Bwana saa zote. Tengeneza mahusiano na Mungu ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Ukiamua kwenda kumshukuru, mshukuru tu, lakini katika masaa 24 ambayo Mungu amekupa, jifunze kuingia chumbani kukaa na Mungu wako peke yako. Mtafute Mungu na kumlilia yeye mbele zake. Na naomba nikwambie, utashangaa maisha yanaanza kupata nuru. Utashangaa maadui wanaokuja wanakuta moto. Utashangaa watu wanaanza kukwambia wewe ni nani. Nakumbuka siku moja nilikuwa nakaa kule Mbeya. Nilikuwa nimegombana na watu fulani, tulikuwa nimepata eneo fulani la kujenga. Serikali ilikuwa imetupa, lakini wale wenyeji walikuwa hawataki. Kwa hiyo ikatokea ugomvi mkubwa. Wale wenyeji wakaniambia, nilikuwa kwenye mkutano, kaniita kwenye mkutano. Nikamwambia mimi sina chochote zaidi, maana nimepiga kiwanja ni cha kwangu. Wakasema kijana, sasa inabidi uondoke. Nikamwambia siwaelewi.
Wakaniambia kama hutaki kusikia utatuona sisi ni kina nani. Kwa baada ya muda sio mrefu akaanza kumwambia mama yangu, huyu kijana wako ameenda Malawi. Kule kule karibu na Malawi, si mnaelewa? Huyu kijana wako, kwa sababu hawaelewi. Kumbe mimi napoingia chumba cha ndani nakuwa na moto. Wakasema tunakuja nyumbani kwako kutaka kumvamia, tutakuta kuna moto unawaka. Hawaelewi kumbe kuna ulinzi wa malaika katika maisha yangu. Unapokuwa umekaa chumba cha ndani, hakuna ugonjwa, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna nguvu itakayokugusa maisha yako. Hakuna ugonjwa utakaweza kugusa wewe. Naomba nikwambie, utakuwa na heri. Ukienda mahali popote utakuwa na mvuto mbele za watu. Nikisimama katika, sio madhabahuni tu, nikienda sehemu yote, hata kwa ajili ya kufanya semina za kawaida, watu wanajiuliza wewe mtu wa aina gani? Kumbe mimi najua siri imejificha, nakaa chumbani. Nikitoka kwenye mkutano nimeenda nyumbani kwangu, hata hotelini, nakaa sana hotelini muda mwingi, nakaa chini, napiga magoti pembeni ya kitanda, ninaingia chumba changu cha siri, ninamtafakari Bwana. Baba, kwa ajili ya hii pesa, Baba, kwa ajili ya huu mtaji, Baba, kwa ajili ya huduma, ninaomba msaada. Ninaongea na Mungu. Hata nikitoka pale naongea kama jasiri, mtu wa kawaida, lakini nina chumba cha siri cha kujificha mbele za Bwana. Ninaomba kama mshirika wa mahali hapa siku ya leo, ukitoka kuanzia leo, kama una muda mzuri wakati wa saa 2 usiku, kama una muda mzuri saa 1 usiku, kama una muda mzuri saa 12 asubuhi, kama una muda mzuri saa 6 mchana, jifunze kutoka sehemu yote ulipo kwenye kazi zako, kimbia mahali palipojificha pasiri, piga magoti mbele za Bwana, alafu ongea naye Mungu wako kama rafiki yako, alafu mtafakarishe mambo yako, hata mwambie Baba, ahadi zako ni hivi, ninakuamini wewe, alafu inuka, ondoka. Utashangaa unapokutana na watu wanaona kuna nuru usoni kwako. Utakapokutana na watu utashangaa mambo yanaanza kuwa mazuri, kwa sababu kuna nguvu katika kujificha nyumbani mwa Bwana. Kwa jifunze, utadanganywa na matapeli wa mchana wa siku hizi. Utadanganywa na watu wanajiita kama wenyewe kuna Yesu, alafu wanakuja wenyewe, alafu wanakuja wewe. No. Kwa Yesu wote tuko sawa. Tumepewa tu madaraja tofauti kwa ajili ya kuhudumia watu. Lakini Yesu Kristo anakuona wewe kama anavyoniona mimi. Hakuna mtu anaitwa nabii, sijui mtume, sijui nani. Wote tuko katika daraja moja mbele ya Kristo. Na Mungu anakuangalia wewe kama mtoto, kama mtu yoyote mwingine. Hakuna mtu ambaye ni wa juu zaidi katika ulimwengu huu. Wote ni wanadamu. Hakuna anaweza kuumba, hakuna anaweza kukupa chakula, hakuna anaweza kuponya. Yesu Kristo ana nguvu kwa ajili ya wote. Lakini hiyo unatakiwa ujue, utajua na kufika hatua hiyo tu kama huo unakaa mahali pasiri. Lakini kama ukai mahali pasiri, utadanganywa na manabii wengi wa uongo, utadanganywa mpaka na waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Haleluya. Ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna wakati umewahi kuomba, basi leo ukaombe kwa namna tofauti sana, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu mahali hapa kwa ajili ya kurejesha katika mahali pasiri. Na usifanye kwa kubipu, amua kuwa ndio lifestyle. Mtoto wangu anajua nikitoka saa 12 naingia nyumbani kwangu, lazima niingie mahali pasiri kwa masaa moja au mawili. Nimekula sijala, na ahadi na Mungu, nitakaa pale, nitatulia mbele za Bwana. Usije ukaona kwamba mambo yanakwenda kwa namna gani, na unafika hatua sasa unapata vikazi mpaka unakosa, unasema nastaki kazi tena kwa sababu yamejaa. Mwaka mzima ratiba imejaa. Kwa sababu ukikaa mahali pasiri, Mungu anakupa chakula, Mungu anakupa msaada. Vinginevyo utakuwa unabangaiza kila siku. Utazani kwamba Mungu ni wa kumkisia. Mungu anataka kuwa na mahusiano na wewe kwa sehemu ya siri. Tengeneza sehemu ya siri ya maisha yako, ambapo hata utakapoona mambo yamekuwa magumu kwenye ndoa yako, unakuta mchumba hapatikani, wanaume wanakuacha, anakuja wa kwanza anaondoka, anakuja wa pili anaondoka, unaolewa, unakaa kwenye ndoa miaka 3, unashangaa mwanaume amekimbia tena. Maana yake kwamba kuna kitu kinasumbua maisha yako. Lakini ukitengeneza mahali pa siri, utakapoona mwanaume anasumbua, utaenda Baba, kwa jina la Yesu, kokote aliko na mbomoa, atarudi nyumbani. Utakapona mwanamke anasumbua, utaenda kujificha kule. Utakapona bosi anaamua kukunyanyasa, anakwambia kama huwezi kulala na mimi basi siwezi hiyo kazi, ondoka, vinginevyo kubali masharti. Utaondoka, utaenda mahali pa siri. Utashangaa kesho yake bosi anasema wewe mchai kweli wewe, nitaka kufanyia kitu kibaya lakini nimeshindwa. Kwa sababu kuna nguvu katika kujificha mahali pa siri. Mungu hatumkisii Mungu ambaye ni Mungu wa hofu, ni Mungu anajijua, ni Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Aliyeweza kuwavusha watu katika bahari ya Shamu hawezi kushindwa kukuvusha wewe katika matatizo yako madogo. Bahari ya Shamu ni kubwa zaidi kuliko matatizo ambayo unapitia wewe. Ni Mungu ambaye ana mamlaka ya kuweza kuumba hata ambacho hakijawahi kuwepo. Ni Mungu ana mamlaka ya kufanya kitu ambacho hakijawahi kuwepo kikaanza kuwepo. Sema, baba yangu, baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante Katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha, sema baba yangu, baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa uzima, asante kwa wokovu, katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita katika majaribu ya moto kwenye maisha haya, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, unanihifadhi Bwana katika stara yako, nami ninahifadhika katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu na wewe sio mtu hata useme uongo. Ulichosema katika maisha yangu ninajua kitakuwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, wajapoanguka watu 10,000 upande wangu wa kushoto, wajapoanguka watu 10,000 upande wangu wa kulia, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, wewe wanihifadhi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu zozote zinazonizuia kukua kwenye maisha yangu, kukua kwenye biashara yangu, kukua kwenye kazi yangu, kukua kwenye familia yangu, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana. Haya kufa, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia shamba langu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote inayonizuia nisiingie hemani mwa Bwana, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana. Haya kufa, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote, mkono wowote wa adui ambao unafuatilia maisha yangu, ambao unafuatilia biashara yangu, mkono wowote wa adui ambao unafuatilia kazi yangu, ewe mkono wa adui, nyauka kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, ninaomba roho yoyote ya familia ya nyumba baba yangu, ya familia ya nyumba mama yangu, ambayo imetumwa kufuatilia maisha yangu, ewe roho, sikia sauti ya Bwana. Hayakufa, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia fedha zangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mchana wa leo, kizuizi chochote cha kiukoo ambacho kinazuia nisifanikiwe, kinazuia nisiende mbele, ninaomba kizuizi hicho sasa bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayonizuia nising'are, nisiinuke na kustawi, ninaomba nguvu hiyo ipate kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mapambano yoyote ambayo yameendelea kufuatilia maisha yangu, mapambano yoyote ambayo yameendelea kufuatilia maisha yangu, ewe mapambano, sikia sauti ya Bwana. Hayakufa, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, unabii wowote, utabiri wowote ambao niliambiwa, ambao ni mbaya, kwamba sitafanikiwa, kwamba sitakuwa mtu mkubwa, kwamba sitakwenda mbele, kwamba ndoa yangu itakufa, kwamba sitaolewa, kwamba sitaoa. Baba, katika ulimwengu wa roho ninasimama kama mtoto wa Mungu, ninafuta unabii wa kuzimu, ninafuta unabii wa shangazi, ninafuta unabii wa mjomba, ninafuta unabii wa kifamilia katika jina la Yesu. Baba, ninatabiri kwamba mimi ninaenda kufanikiwa, kwamba nitakuwa na pesa nyingi, kwamba nitakuwa na utajiri, kwamba nitakuwa na mali, kwamba nitakuwa na dhahabu, kwamba nitakuwa na chochote ambacho nakihitaji. Ninatabiri juu ya afya yangu kwamba magonjwa hayatanipata mimi, maradhi hayatagusa mwili wangu, matatizo yatakuwa mbali nami, shida zitanikimbia, wanaonitafutia mabaya watasambaratika, wachawi watakutana na moto wa Mungu. Ninatabiri maisha mema, Ninatabiri ushindi, ninatabiri ndoa njema, ninatabiri baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mchana wa leo, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kila aina ya adui ambaye ameweka kalenda kwa ajili ya kupambana nami, ewe kalenda ya adui, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, ninakufuta katika ulimwengu wa roho. Futika, shindwa. Ninaomba Mungu wangu, ile kalenda uliyopanga juu ya maisha yangu ikapate kutokea katika jina la Yesu. E Bwana, nguvu yoyote inayochukia kuishi kwangu, e Bwana, nguvu yoyote inayokasirika mimi nikifanikiwa, ninaamuru mchana leo, ewe nguvu, aibika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba, Baba, nakusihi, nitunze na kutamani Mungu wangu, na kutamani Bwana wangu, natamani kuishi nyumbani mwako, natamani kufurahia wewe, natamani kukuabudu. Nisaidie Bwana, nijenge tabia ya kuingia chumba cha ndani na kukuabudu wewe. E Bwana, nisaidie niweze kuja kanisani kila mara napotakiwa, ili Bwana uniepushe wakati wa mabaya, ili Bwana unihifadhi wakati wa uovu, ili Bwana unisaidie wakati wa shida zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unihifadhi bandani mwako, unihifadhi hemani mwako wakati wa mateso, wakati wa tufani katika maisha, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote inayotaka kuleta mateso katika maisha yangu, ewe nguvu ya mateso, ninakukataa. Toka na mateso yako, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia familia yangu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, matamko yoyote ya adui kuua furaha yangu, ninaamuru mchana wa leo, ninaamuru asubuhi ya leo, sambaratika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sikiza kwa makini, ili ombi la mwisho naomba uombe kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Kama kuna kitu adui amekuibia, kama kuna baraka ambazo zilikuwa hapo mwanzo katika maisha yako zimenyang'anywa, kupitia maombi haya, wiki inayoanza kuanzia mwezi wa 12, naona Mungu akirejesha kila kitu katika jina la Yesu. Kwa hiyo napoenda kuomba maombi haya, maanisha, alafu naomba ujiachilie mbele za Bwana. Napomaliza endelea kuomba. Unajua nini unatakiwa urejeshwe? Kama kuna jambo limeibiwa kwenye maisha yako, inawezekana wengine wameibiwa ndoa, wengine wameibiwa biashara, wengine wameibiwa kazi, wengine wameibiwa afya. Mlilie Mungu saa hii katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho kimeibwa katika maisha yangu ili kunishusha chini, ili kushusha uchumi wangu, ili kushusha afya yangu, Baba, kwa jina la Yesu, ninarejesha afya yangu katika jina la Yesu. Ninarejesha ndoa yangu katika jina la Yesu. Ninarejesha biashara yangu katika jina la Yesu. Ninarejesha kazi yangu katika jina la Yesu. Ninarejesha kipawa changu katika jina la Yesu. Endelea kuongea na Mungu wako, mwambie Baba, narejesha katika jina la Yesu. Keria bosendereba rikaba. Hebu usikae kimya, ongea na Mungu wako, usikae kimya. Ukikaa kimya unajifungia mwenyewe. Ongea na Mungu wako, mweleze Mungu anataka kurejesha nini. Mwambie Mungu wako anataka kurejesha nini. Keria bosendereba shindo robo ekia robo semekereba rikamarianto robo semekereba rekebakariando robo shebekeremo rekabariando robo sebekeremo rakabariando robo shenderema rikamarianto robo sebekeremo rekabariando robo shabakaria rikomariando robo sebekerema rekebakariando robo shebeke rekebakariando robo saba rekamariando robo sa rikamarianto robo shebe ekia robo sebekerema rikemariando robo rekamariando robo Sebeke rekabariantorobosha rakamarianoroboseba mekiorobosamariano rakabarianorobose rekemarianomosakariano rikabarianorobosamahe rekebakarinoromosabakare rokoborintoroboshiandorobosa rikabariandorobosebekerema rekemariandoroboshakariabosa rikamariandoroboshemekerema rekabariandorobosabaka rikamariandoroboshemeke rekebariandorobosabakariandorobo rekemakariandoroboshabakariente rekebariandorobosamaka rikabariandoroboshekereba rekabariandorobosabakarienderema rikabariantoroboshe mekiarobosabakariandorobo rekabariandorobosebekerema rikabariandoroboshebekeremo rekabariandorobosebeke rekabariantorobosha rekemakariandoromosa rekabariandoromosha korebo rekabarianderemasionoromosha.